Mimi namshukuru Mungu maana nimefika sehemu salama.
Umefika sehemu salama.
Ndio. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nikikaa naota ndoto ya kupelekwa kwa waganga.
Unaota ndoto ya kupelekwa kwa mganga?
Ndio, kushiriki na majini mahaba. Pia yani kupigwa kiuchumi.
Unapigwa kiuchumi.
Nikipata kazi mtoto wangu lazima aumwe au mimi niumwe.
Ukipata kazi mtoto anaumwa au wewe umwe.
Kama juzi Jumapili nilikuja, nilimwomba Mungu amsaidie mwanangu, maana baada ya kupata sehemu pa kujishikiza mwanangu alikaa siku 3 hali.
Siku tatu hali anafanya nini?
Anakataa kula, analia tu. Nikasema sijui niache. Lakini nikakuwa na moyo baada ya kuja hapa. Nikaendelea kumwomba Mungu. Pia Jumapili ulinisimamisha.
Nilikusimamisha Jumapili.
Ndio, ukaniambia hapo.
Nilikuwa wapi?
Ukaniambia kwamba viti vyako vina shida.
Mimi nimekwambia vyeti vyako vina shida.
Ndio, na nilikuwa nimebeba maana siku ya Jumatano kabla uliniambia kafuate vyeti vyako. Nikaenda kuvifuata. Baada ya kuniambia vyeti vina shida, nikakaa Jumapili mpaka Ijumaa, nikapewa taarifa mlango wangu umevunjwa.
Nyumba
Imevunjwa sehemu nilikuwa nakaa kabla ya kuja huku.
Okay.
Walipovunja hawakubeba chochote.
Hawakubeba chochote.
Ndio. Walienda direct
Wale direct
kwenye begi langu.
kwenye begi lako.
Walipoenda kwenye begi langu, walimwaga nguo zote.
Walimwaga nguo zote.
Ndio, wakitafuta vile vitu.
Wakitafuta vyeti vyako.
Ndio. Baadaye walipokosa wakaondoka wakaacha mlango wazi.
Yaani wameingia nyumbani kwako.
Ndio.
Wakapigwa upofu.
Ndio.
Hawakuona chochote.
Hawakuona Ndio.
Wamepekua kila kitu. Hata vyeti vyako ambavyo ndio kitu cha thamani hawakuona.
Hawakuona. Kwa sababu uliniambia kachukue vyeti, nikatii nikaenda kuchukua.
Mimi nikwambia kachukue vyeti ukati ukaenda kuchukua.
Ndio. Nisingechukua zingeondoka.
Usingechukua vingeondoka.
Ndio.
Kwa nilipokuambia habari ya vyeti kwamba nenda kalete vyeti vyako.
Ndio.
Haukuwa na time nao. Haukuwa unafuatilia maana yake, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Nilipokuambia ukaenda ukachukua.
Nikaenda nikavichukua.
Maana kama sio ningekuambia leo ungekuwa unapata shida ya kutafuta vyeti.
Ni kweli, kwa sababu yani pale wakivunjaga kawaida watabeba gesi, watabeba vitu vyote, lakini sio hivyo.
Ni muhimu kutii maagizo ya madhabahu. Ungekataa lingempata jambo ambalo leo asingekuwa anashuhudia. Lakini alipotii kuna nguvu imezunguka vitu vyake.
Kwa hiyo mimi naamini hapa kweli Elisha ni kiboko cha wachawi.
Yesu ndio kiboko jamani.
Amen.
Pa Yesu makofi, maana Yesu ndio kiboko jamani. Na leo wachawi wote ulikotoka watapata shida.
Amen. Yes.
Wachawi watatandikwa, sema amen.
Amen.
Wanaoruka na ungo, wanaotumia hewa, wanafiki, watu wabaya kwenye maisha yako, fire inapita mchana wa leo, hawatafanikisha chochote.
Yes.
Angalia mtu amekaa pee, nakupa unabii, hawatakuweza, utashinda.
Amen.
Kwa sasa hivi naona tu ndoto za mafanikio
Sasa hizo ndoto ambazo ulikuwa unaotaga hazipo tena.
sioni tena. Maana nilikuwa namtumia rafiki yangu niliyosoma naye toka shule ya msingi.
Sasa hivi hazipo zile ndoto.
Sasa hivi wananionyesha wale ambao walikuwa wananifanyia kabisa. Wale ambao wanafanya really alafu wanamtumia rafiki yangu. Ndio nawaona wao ndio wanafadhaika na kuvaa.
Ndio sasa hivi wanapata shida.
Ndio.
Yaani vita imerudi kwa maadui zako.
Ndio.
Imerudi kwa waliokuwa wanatumiwa.
Ndio.
Sasa hivi unaona ndoto za mafanikio?
Ndio.
Unaona nini? Haya, situgeuze ndoto mbaya ndoto njema zije. Situgeuze maisha mabofu maisha mazuri yaje. Siupokee mwanangu kama unaamini katika jina la Yesu. Kuna mtu ni mzito hata kunyanyuka. Sijui unataka nikushike, sijui nitaka nikugandamizeje, lakini nataka nikuambie kwa sauti hii ya imani, naingiza nguvu ya mtu ambaye anaamini hata baki kama alivyo. Sema fire!
Amen. Fire.
Sasa hivi naona niko kwenye ofisi kubwa kubwa.
Unaweza kuwa kwenye ofisi kubwa kubwa.
Ndio, nikienda ndio.
Njozi zako ndio hizo sasa. Mungu akamwambia ukiiandike njozi hii, ijapokawie ingoje. Leo nataka nikutamkie uanze kuona maono mazuri.
Pia Mungu ananionyesha nikipita mpaka kwa waganga wananiogopa, yani pembeni.
Sasa hivi waganga wanatetemeka, wanapata shida.
Ndio. Ndio.
Siniingize nguvu ndani yako, maadui wakuogope. Angalia mtu amekaa, weka tu, utakuwa msindikizaji. Na kutamkia ukipita mbele ya maadui wapate shock.
Amen.
Sema shock. Ukifungua duka shoko, kiendesha gari shoko, kifaa nguo shoko, ukijenga shoko, ukifanya hivi shoti, ukiongea shoti, ukipita mbele ya wanafiki shoti.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nani ametenda haya? Sema Yesu.
Yes.
Nyosha mikono tumshukuru Yesu mtenda miujiza. Uinuliwe jemedari wa vita, mtenda miujiza.
Asante kwa ajili ya mwana wa huyu. Mungu umetenda mambo makubwa mengine hata anashindwa kuelezea. Ile kwamba amesimama hapa, ninamtamkia kibali tangu leo. Mungu pokea sifa na utukufu, maana aliyetenda ni wewe wala sio mimi. Naomba Mungu endelea kutembea naye, arudi kwako akiwa na shuhuda kubwa zaidi ya hizi. Mwanangu, nakutamkia mbingu zimekuona, penya kwa viwango vikubwa tangu leo. Utalea uzao wako, utalea watoto wako, utaitwa mwanamke shujaa na utakwenda kuwasaidia watu. Imekuwa in Jesus